BBB Table.
Jam on the beat.
Bon Bush Boy.
Kama kawaida wanakwambia, nataka nikujuze kuwa kuna watu ambao wanafanya kazi za kijamii katika nafsi, kujitolea na upendo zaidi, na wanaokoa jamii kubwa katika familia zetu.
Amini kumpenda dadako haimaanishi uadui. Nampa gari akiona kona takukata jui.
Njoo leo nikuoneshe watu ambao wanasaidia community mahali pakubwa sana. Mara nyingi unaambiwa katika mji wetu wa Mombasa ama Coast Region kwa jumla, vijana wengi wameathirika katika masuala ya mihadarati, na yote ukiangalia ni mfumo mmoja tu, ni kukataa kujihusisha katika activities za sports. Leo nataka tuchukue mahojiano moja kwa moja kwa sub coaches na coach mwingine, na watuambie kuwa ni nini ambacho kinawakusanya hapa, na pia ajenda kuu labda ni gani ambayo inaweza kusuluhisha kusaidia katika jamii yetu katika masuala ya mihadarati na kuondoa watoto katika jamii kuingia katika masuala mabovu. Location ni Nyali, Mombasa, katika kata ndogo ya Ziwa la Ng'ombe. Pia tumeweza kukutana na coaches. Coaches, samahani kwa usumbufu. Pia tumejaribu kuzuru maeneo yao, tumekuchunguza kwa muda mrefu, tukaona kuwa wanasaidia community mahali pakubwa sana kuondoa watoto katika masuala ya mihadarati na kuondoa watoto katika masuala ya magenge, kwa sababu ni muda wa maskani katika mji wetu wa Mombasa. Kwanza ungejitambulisha mbele ya kamera, watu wakutambue kama wanaitwa nani kwanza.
Kwa jina naitwa Gilbert Oduori.
Gilbert Odori. Gilbert Odori, labda tukipata kupata kumbukumbu tu ya historia yako ya maisha, labda wewe ni mzaliwa wapi ama ni kwa sababu tumekukuta Mombasa.
Mimi ni mzaliwa kutoka Busia County, eneo la Budalangi.
Okay, Gilbert ametuambia kuwa ni mzaliwa kutoka Busia County katika eneo la Budalangi, but tumemkuta Mombasa, Nyali Sub County katika kata ndogo ya Ziwa la Ng'ombe. Pia tumemwona katika activities za sports. Coaches, sasa ni muda wa watu ambao katika kama nyinyi tunaamini kuwa watu mko na majukumu yenu ya kifamilia, na pia mmeweza kukusanyika hapa katika activities za sports na vijana wadogo. Labda ungependa kutuambia ama ungependa kuambia jamii ni sababu zipi kuu, ama ni labda kuna ambapo kuna mtu anakuangalia katika hii kazi ambayo unafanya?
Hakuna mtu ananiangalia, ni kwamba mpira mimi naupenda, naupenda sana nikiona vijana wakicheza, sababu inawatoa katika kujihusisha na mambo mengi sana ya uraibu mwingi ambao haufai. Na pana vijana hao wana talanta, japo kuna watu ambao hawezi kuwasaidia katika hizi talanta. Sasa mimi ni kujitolea nijaribu kuwasaidia. Ni vijana wengi nishawasaidia sana katika hizi talanta, na wengi washafanikiwa kutoka nje kidogo kucheza vile wanaweza kucheza. Ile ndio huwa raha yangu mimi, kuona vijana kwamba wajihusishi na mambo ya maskani, mambo ya kukula. Siku hizi kumetokea mgokaa, kumetokea mambo ya unga. Vijana wakiwa namna ile, akimaliza kama vile anajishughulisha na mambo yake ya vitabu, anakuja uwanjani anacheza, mwishowe anapata mafanikio yake. Ile ndio raha yangu.
Na pia kwa sababu tumeona kumekuwa na utovu wa nidhamu sana katika vijana wetu Mombasa, na imekumudu vipi wewe kuweza kuwakusanya mahali pamoja mpaka waweze kusikia maneno yako na wote waweze kufuata sheria za hapa uwanjani?
Kwanza nadhania mimi nilipokuja hapa Mombasa nilijihusisha na kucheza mpira, na kule kucheza kwangu wengi baadhi waliona na wengi walipendelewa vile nilikuwa nikicheza.
Ndio.
Sasa katika hali ya kuwakusanya kutaka wacheze vile ninavyojaribu kuwarai na kuwaonyesha na kuambia kwamba wakati huu mpira unalipa, sio kama wakati ule wa nyuma. Nadhani vijana wanavutiwa sana, na wengi waona katika runinga watu wanavyocheza, anatamani kuwa kama mtu fulani. Sasa najaribu kumpatia moyo kwamba sio kwamba uwezi, yule alianza kama hivi wewe. Kwa hivyo kitia
Na labda katika historia umepiga mpira kwa muda gani? Umepiga game kwa muda gani?
nimepiga kwa muda mrefu sana, sababu nilianza kwanza nilikuwa na timu ya Western Stars, kama watu wanaweza kuikumbuka kitambo, ilikuwa hapa Mombasa. Wakati huo nilikuwa kama nahodha pale.
Ndio.
Baadaye Western Stars ilipokuja ikawa haipo tena, ilivunjika, ndio nikajiunga na hivi vilabu vya hapa mtaani, nikachezea kama Kongowea na Nyali Striker, ndio nimechezea kwa muda mrefu sana. Sasa nikawa ya Kongowea na nikawa kivutio sana kwa wengi.
Nyali Striker ya Kongowea.
Wengi wanaonijua wananijua wakati nimetokea hapo Nyali Striker, na nikawa kivutio sana. Tunaona vijana ninapowachukua kucheza mpira pia huwa wanafurahia.
Kwa hiyo sports coaches kwako iko kwa damu.
Sports kwangu iko kwa damu kabisa. Hata hivi sasa nina kijana wangu mdogo pia naye anacheza.
Na labda katika mawasiliano ya wazazi, sababu kila mtoto umemkusanya hapa ameweka katika nyumba yao, na labda katika communication za wazazi na kuweza kumudu kuwa kama mnacheza tournament, mnacheza league, wanawasupport kwa njia gani?
Wazazi wale wenye kuwezewa huwa wanasupport, lakini mara nyingi huwa tunatoa katika mifuko yetu ili tuone hawa vijana wajaribu kuona mbele wanapocheza hapa, pia wakienda mbele wakicheza wanaona raha, kumbe kule mbele sana. Ukimwambia kwamba oe zaidi hapa sasa utacheza zaidi hapo utafurahia. Sasa inabidi atie bidii kabisa, lakini mara nyingi sana watu tunatoka katika mifuko yetu weza kuwainua, sababu hakuna mtu yote anaweza kutusaidia.
Alright, labda kwa tungependa kufikisha hii message katika jamii yetu, wazazi, especially wazazi, Una muda mgumu sana katika challenge ya maisha sahihi, kutoka uweze kutafuta, huna time ya kupatia mtoto wako mentorship. Hii activity ambayo inaendelea hapa ni mentorship tosha, kwa sababu kwa masaa 4 ama 5 mtoto amekusanywa, amehusishwa na jambo moja. Mombasa kidogo masuala ya maendeleo yameanza kushuka, na wazazi tunapenda kuwashukuru kuwa macoaches, coaches ambaye ana activity yoyote ya kukusanya vijana pamoja, either ni sanaa, either ni boxing, either ni football, tuwapatie shukrani kubwa kwa sababu ya kuwa wanaokoa hii jamii mahali pakubwa sana. Ili mtoto aweze kufanikisha ndoto zake, mzazi hujalea peke yako, kuna watu katika jamii wamehusika ambao ni kina coaches, kina mapasta, mapadri na mashekh, kuhakikisha kuwa kijana wako anaenda kuwa kuwakilisha maisha yake katika sehemu sahihi. Bila kusahau pia tukipenda kushukuru coaches kwa kazi ambayo unafanya, na Mungu akuzidishie, kwa sababu kama kuna mtu pia angesema kuwa tutakulipa, kila mtu anafanya jambo kwa malengo yake, but unaona ikifikia time wewe unafanya kwa sababu ya nia na kusupport support society yetu, eh? Sasa sisi la kukuombea kwa tunakuombea Mungu akujalie kile ambacho anaweza kukufikishia, ambao ni riziki yako ya halali. Pia kwa subra usichoke kusaidia jamii yetu, kwa sababu tunawategemea zaidi. Tungepata kama coaches kama nyinyi 10 kwa eneo hili, basi ingekuwa tunaamini kuwa hakuna kijana ameweza kukaa maskani. Tunakwambia pia form ni kureform Mombasa, wacha miadarati, kuja ground unufaike. Labda ungependa kuambia nini vijana coaches kwa wale ambao wako pale maskani sasa hivi?
Vijana ambao wako maskani wengi wana talanta zao, lakini wanazipoteza pale kwa muda mwingi kukaa pale. Watoke pale maskani, waje wajiunge na wenzao, wataona talanta zao na watapiga hatua.
Sio maneno yangu, ni coaches ambaye anaelewa na ametupita kiumri ukimwangalia. Saa nyingine waga unaambiwa kuna tofauti ya macho na masikio. Kazi ya macho ni kuona, masikio ni kusikia tu. Jitolee, jikubali, jibidiishe, na ipo siku Mungu atakufikishia malengo yako. Cha mwenzako sio chako, simkasirikie Mungu. Ni Selabonde Media, tukutane katika awamu ya pili. Coaches, shukrani sana. Wacha nitafanya editing na nini kila kitu.